Yes, bana, ladies and gents, mambo ni aje, mambo ni vipi? Karibu sana News Update. It's your boy Gadwise, call me Hustler if you dare. Bana, weekend iliyopita ilikuwa na mambo mengi sana, na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo viliweza kuhappen katika swala zima na burudani ni ugawaji wa tuzo za TMA ambazo ziliweza kutoka na watu kibao tu ambao walikuwa nominated wakaweza kushinda, na moja kati ya washikaji ambao walishinda katika zile tuzo ni pamoja na Chino One Man, na moja kati ya kitu ambacho alikifanya, alipanda kwenye ile stage akiwa na watu wengi sana ambao ni one man gang, na wakati anatoa shukrani zake za dhati katika watu ambao wamemsaidia ama wamemfanikisha kufikia hatua hiyo ambao alifikia, alimuignore ama hakumtaja Marioo, swala ambalo likatengeneza maswali kwa watu wengi. Na moja kati ya watu pia ambao walionyesha doubt pale pale ni aliyekuwa mshuhurishaji wa sherehe hiyo, hapa namzungumzia Idris Sultan. So ikaweza kukick noma kwenye mitandao ya kijamii, so hii ikaweza kumpressurize Marioo na kwenda pale Instagram kupitia status akaweza kuandika kitu ambacho kinatufikirisha kidogo. Before nizungumze, acha niseme kile ambacho Marioo ameweza kukiandika na nukuu: ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino ni nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kuonyesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya kwa muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much. Na pia mimi kama binadamu, kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani alimwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anidharaulishe au aonekane na matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii, nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kunizungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii na kunidharaulisha. Naombeni muulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazopelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo mic, kamera zote, awaeleze nini kibaya nilifanya na waruhusu. Mwisho wa kunukuu. So Chino pamoja na Marioo wanarudi tena kwenye headlines kwa sababu inaonekana kuna kitu ambacho hakipo sawa. Marioo anamshutumu Chino kwa kuonyesha disrespect kwake yeye, ambapo alipaswa kuheshimiwa kwa kile ambacho amekifanya katika career ya mtu mzima Chino. Hatujasikia upande wa Chino mpaka saa hii, lakini na imani very soon mtu mzima Chino One Man ataweza kutoa comment ama kuweza kutoa majibu ya hiki ambacho Marioo ameweza kukifanya. So stick around, baki na sisi kuhakikisha kwamba unapata info zote kali za infotainment kutoka News Update. It's your boy Gadwise, call me Hustler if you dare.